Acha usitoke, lakini kwa waganga wake mimi siwezi kulinda. Mimi ni mtu wa hapa Sheikh, ye Mwenyezi Mungu. Hizi riziki kama ndozi hizi hizi unazonipa basi.
Sijasema Vanilla aende kwa waganga kwamba eti nikurupuke twende kwa waganga.
Sawa, msemaji wa serikali, inawezekana ndio maana tupo kwenye Baby Titi Festival.
Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani. Yeah.
Ndio maana tuko hapa.
Kabisa, kabisa.
Nimesikia umeitwa huko by the way. Wacha nikuache mwanangu, uendelee na mishe zako pia. Lolote labda ambalo tunaweza tukazungumza.
Kikubwa tu mashabiki zangu wajue kwamba nawapenda sana. Nawashukuru kwa wanavyoendelea kunisapoti miaka zaidi ya 4 sasa na hawajawahi kunichoka. Kila kazi ninayotoa napata numbers, napata show. Huu ni upendo wa dhati uliokuwepo dhidi yangu. Niwaambie tu kwamba nimewaandalia wimbo mkubwa sana. Naomba hii interview ihifadhiwe. Nimeandaa wimbo mkubwa sana. Kuna wimbo nimefanya na Vanilla, ila Vanilla nimeambiwa na Dhohari asafishwe hataki, kwa hiyo tumemwacha. Ehe, aliambiwa Vanilla njoo upige nyungu safi na chafu, kakataa. Na sisi tumemwacha, tunaendelea ratiba nyingine. Akikubali kusafishwa wimbo wake utatoka. Kwa hiyo nina wimbo ambao nimefanya mwenyewe, ni wimbo mkubwa sana. Huu wimbo unaenda kuvunja rekodi katika Singeli. Ninaposema hivi najua, nadhani mnanielewa. Sio msanii wa Singeli ambaye anaongea ongea tu, hapana. Sio msanii wa Singeli ambaye labda anabahatisha au anategemea tegemea bebe bebe na vikolabo, no. Ni mwimbaji wa Singeli ambaye ana tuzo 4 za uimbaji bora wa Singeli, ambazo nyimbo zote ambazo kapatia tuzo kaimba peke yake. Wewe mimi sio mtu mzuri mwanangu.
Hiyo ngoma na Vanilla inatoka lini?
Vanilla nyimbo ulimba naye naogopa kutoa sababu wanaonesha attitude za ujeuri.
Vanilla unaweza kusema ni mjeuri kinoma noma hiyo.
Mambo ya waganga. Mambo ya waganga sio vitu vyangu. Mambo ya waganga sio vitu vyangu. Unataka unipeleke kwa waganga? Kama ni wimbo. Nasemaje? Kama ni wimbo acha usitoke, lakini kwa waganga wake mimi siwezi kulinda. Mimi ni mtu wa hapa Sheikh, ye Mwenyezi Mungu. Hizi riziki kama ndozi hizi hizi unazonipa basi.
Sijasema Vanilla aende kwa waganga kwamba eti nikurupuke twende kwa waganga. Mimi nafanya kazi zangu huwa naangalia bwana, tarehe fulani toe, tarehe hiyo sitoe, sio siku nzuri, toa siku fulani. Nyimbo yangu na Vanilla nimeifikisha, Alikiba kaipitisha, Ostazi kasema usitoe. Si umeelewa? Mimi nakwambia kweli wewe mwanangu.
Kwa sababu gani?
Ostazi kasema msitoe. Huyo bwana na dhoari. Dhoari sio kwamba labda ni kitu ambacho labda mtu anapenda. Inatokea tu, unakuta labda na mwanamke ana manuksi yake huko kakupa, unaenda unasafishwa tu kidogo, kazi inaendelea.
Hasa mimi tangu nimeanza muziki sijawahi kukutana na mwanamke.
Yeye hataki. Mimi siwezi kuharibu utaratibu wangu wa siku zote kisa tu nimeimba na msanii wa Alikiba. Mimi sitaki, siwezi kutoa nyimbo.
Sasa
Nishamwambia. Yaani sio kisa yeye msanii wa Alikiba ndio nimpa tiketi niharibu utaratibu wangu.
sisi sio watu wa waganga. Shehe, alafu ngoja nimwambie. Sio anasema sio Zohari, sio nini?
Basi kasi watu waganga, kaimbe na Sheikh Kishki.
Sio nini nini.
Kaimbe na Shekishki basi.
Huyu kaenda kuchungulia, ngoja nikwambie, kaenda kuchungulia, kaangalia nyota ya kijana mbona inawaka sana. Hebu ngoja kidogo nichukue kidogo nikaekae naye.
Vanilla una nyota hiyo. Una nyota hiyo Vanilla.
Akakuta dua ziko sawa. Kwa hiyo sasa hivi nyimbo kakaa nao mwaka sasa hivi umeisha.
Sio mwaka, ni miaka 2. Na sipoangalia huu mwaka ukipinduka inakuwa mwaka wa 3. Hata miaka 6 atakaa. Ila utaratibu wangu mimi lazima ufuatwe. Na mbona mna kitu kibaya hapo? Unafanywa dua kidogo, unapiga nyungu safi na chafu, unasafisha kidogo. Yeye anajua nakapendeza kwa sawa.
Mimi ni msafi, mimi niko sawa.
Kwa jicho la ndani, kwa jicho la ndani.
Jicho la ndani, jicho la ndani la nini? Jicho la Mungu linatosha.
Natamani anielewe.
Chana naye. Hapo sikiliza. Njoo kwanza nikwambie kitu. Hebu waelezee wewe ni shabiki yangu kiasi gani? Waambie tu.
Swali gumu. Bwana, huyu jamaa ana wimbo wake mimi naupenda sana.
Sema unaupenda, ulikuwa unaupenda ukiwa na nani?
Naupenda, ni wimbo mkali. Vanilla, acha nitakutukana uje tuko live.
Anaupenda. Alikuwa anaupenda akiwa na nani? Kwa sababu mimi najua huu wimbo alikuwa upendi peke yake. Alikuwa anaupenda akiwa na mtu fulani.
Kuna wanangu nikiwa nao wimbo tunausikiliza na watu wengi tofauti tofauti.
Nilikuwepo.
Spotlight.